Hello guys, it's Millankebby here from Tanztraders Wealth Academy. Karibuni sana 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 sana. Leo tutakuwa na market review, tutaangalia uchambuzi wa pair mbili ambao tulifanya kuanzia wiki iliyoisha tarehe 29 mpaka leo. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo pair zilikuwa zinatembea, namna ambavyo movements za pair zilikuwa zinafanya. Tutakwenda kuangalia market review ya pair USD pamoja na USDCAD. Kama hujasubscribe katika chaneli yangu ya Millankebby, hakikisha unabonyeza hichi kitufe chekundu kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kutazama video zangu pindi zinapokujia. Kama unavyoweza kuona, hii ilikuwa ni EURUSD. Tuliweza kufanya uchambuzi na nilikuwa naona price inatembea katika falling wedge kama ambavyo unaweza kuona trend ya market na namna ambavyo price ilikuwa ina move. Katika video zilizopita, katika uchambuzi uliopita, kuna video ambazo niliziweka katika channel hii ya YouTube. Angalia, limeandikwa forex analysis, uchambuzi USDCAD pamoja na EURUSD. Ni uchambuzi ambao nilifanya katika hizo video kuhusiana na hizi pair ya EURUSD pamoja na USDCAD. Kama hujaangalia, basi hakikisha unaenda kuangalia uchambuzi niliofanya wa pair za USDCAD na EURUSD. Kama ambavyo unaweza kuona, hii ni EURUSD na channel ambayo tunaiona hapa, hii inaitwa ni falling wedge. Sawa, ambayo mara nyingi huwa inakuwa inatoa opportunity ya price kupush down, inakuwa inatoa opportunity ya price kupush down, huku movement yake ikianzia katika uptrend, yani uptrend ikiwa ni kubwa sana, alafu then price ikaanza kushuka mpaka karibia na eneo naweza kuita eneo la support. Kama unaweza kuona, hii ni channel yetu, sawa. So movement hii ya price inaitwa falling wedge channel. Hii ni falling wedge channel na mara nyingi huwa inatoa opportunity ya price kupush up. Once nilipoiona niliweza kuitolea ufafanuzi katika uchambuzi niliofanya, na bahati nzuri hii pia ikawa na matokeo mazuri kama unavyoweza kuona, touch ya kwanza katika eneo hili la support. Baada ya hapo price kapush juu, nikasubiria price inapo reverse tu kuja kutouch katika hili eneo, basi itakapo create another shoulder katika hili eneo, either hapa au hapa katika eneo la support kabisa, basi nitaweza kuingia na price ta push up, then nitaendelea kuhold position zangu. Na mara nyingi huwa tunategemea price kurudi kabisa katika hili eneo kuanzia pale iliposhuka. Kwa hiyo katika upande wa EURUSD we expect movement kubwa mpaka at least kwenye hili eneo, na ni kweli tutakuja kuona kitu gani ambacho market ilikifanya after, ambayo ni siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 4. Tunaweza kuona namna gani ambavyo price imeweza kutembea, kama ambavyo nilieleza mwanzoni kwamba nisubiria bega la pili katika hili eneo, then baada ya hapo nikaingia na price imepush up. Kwa hiyo we expect katika around this area ambayo ni supply area kutakuwa na movement, sawa, kutakuwa na movement ya price at least kupush down, kutengeneza ranging market katika hili eneo na then kufanya continuation. Sasa mara nyingi hili eneo ni eneo ambalo lina changamoto kidogo kwa sababu kuna hizi previous level ambazo market imezi break, inatakiwa ifanye retest na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliweza kuhold position zangu kwa wakati mchache, na uzuri kwamba hii pair imenipatia zaidi ya pips 169 mpaka ninapozungumza sasa hivi. Pair ya EURUSD imenipatia pips 169. Okay, pair nyingine ambayo tunaenda kuiangalia ni pair ya USDCAD. Japokuwa in future hii pair ya EURUSD bado ina matazamio ya kwenda mbali sana, kwa sababu hapa ndio kwanza ina move kuja kutouch hili eneo ambalo ni eneo la resistance, sawa. Kwa hiyo we expect katika hili eneo kutakuwa na movement either down, pulling back katika hili eneo, then consolidation au range, then up. So we expect any kind of movement katika hili eneo kwa sababu trend pia bado inaonyesha kwamba hii ni channel. Kwa hiyo chochote kile ambacho market akifanya basi tutakwenda kuki expect. So Kitu ambacho nilikifanya, unaweza ukaangalia hii video fupi ambayo nimekuwekea sasa. Ni video ambayo nimeitoa kwenye uchambuzi ambayo nikielezea namna ambavyo niliweza kuingia katika pair ya EURUSD na namna ambavyo nategemea movement ya hii pair. Fuatilia hii video.
Hello guys, nitakwenda kuonyesha uchambuzi ambao nilikuwa nimeonyesha mwanzoni. Uchambuzi wa pair ya EURUSD, na tuliweza kuona last week uchambuzi wa EURUSD, nafikiri kuwa na round tarehe 28, 29, nikaonyesha kwamba EURUSD itaenda kufanya maamuzi makubwa sana ya kuweza kupanda. Sawa? Na forecasting yangu ilikuwa ni kubwa zaidi kwenye upande wa EURUSD kwa sababu nilikuwa nimeona EURUSD inaweza ikawa na movement kubwa ndani ya wiki hii, yani around this April. Sawa? So kama ambavyo unaweza kuona nilitoa order nyingine leo mchana around saa 7 katika group la premium, na nikawa nimeelekeza wanafunzi tuweze kuingia tena katika hii pair ya EURUSD. Sasa kitu ambacho nataka nikuelekeze ni kwamba EURUSD bado ina safari ndefu ndefu sana, kwa sababu katika upande wa daily support tunaona kuna bullish engulfing zimekuwa confirm, au unaweza kusema kwamba zimefunga katika hili eneo bullish engulfing candles. Sawa, hii ni combination ya muunganiko wa candle moja. Najua baadhi yenu kuna watu ambao tayari mnazifahamu bullish engulfing kwa muunganiko wa candle mbili, lakini kuna zaidi ya muunganiko wa candle mbili ambazo unaweza kuzipata ni bullish engulfing. So moja kwa moja nikawa nimeona kwamba tayari katika upande wa support tuna confirmation ambayo ni kubwa sana kwenye market, na uwezekano wa price ya EURUSD kuendelea kupanda mpaka kwenye hii level ni sehemu ambayo ni kubwa sana, ambapo tunategemea kuweza kuona mabadiliko ya hii pair. Kwanza tukiangalia katika time frame ya H4 tunaweza kuona kwamba katika zile aina ambazo nilifundisha aina za strategy kwamba price inapo drop down na kucreate first shoulder, always wait for the second shoulder ili uweze kuconfirm. Na ukiangalia hii hapa ilikuwa ni first shoulder, then price ikapanda ikafanya pulling back na ikaretest na ikacreate second shoulder. Nilipopata confirmation basi nikaweza kuingia. Sawa. Kitu kingine ambacho unaweza kukiangalia hapa ni katika time frame ya weekly. Katika time frame ya weekly nilieleza kwamba katika video ambazo niliwahi kuelekeza hapo nyuma kidogo kwenye channel yangu ya YouTube, nilielezeana kuhusiana na hili eneo la ranging ambalo linaonekana katika time frame ya weekly. Nikakwambia kwamba price itarudi moja kwa moja itafanya pulling back na nitakuja kutafuta eneo langu la POC katikati ya hili eneo, kwa sababu nategemea kuweza kuona sehemu ya investor katika hili eneo, na nikaonyesha kwa kutumia volume profile tukapata eneo la POC, nao tunategemea kuweza kuona price ikirudi juu. Kwa hiyo kuanzia time frame ya weekly, daily pamoja na H4, time frame zote tulikuwa tunategemea kuweza kupata hichi kitu, kwa sababu nimekuwa nikisubiria hii pair kwa muda mrefu sana. Time frame ya monthly iko pamoja na sisi kama ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo tutaendelea kuhold. Najua siku ya kesho kutakuwa na ranging, market inaweza katengeneza ranging around this area, lakini tutegemee kuweza kuona price ikifanya continuation mpaka around hii level ya 198.46. Tutegemee around this level kuwa eneo letu la take profit. Sawa guys, kwa wale ambao mlikuwa hamkuelewa maelekezo yangu kulingana na ile video, basi nimejitahidi kuelezea katika video hii fupi ili muweze kuelewa. Kama ambavyo unaweza kuona na run kwenye profit nzuri na nategemea kuweza kupata matokeo makubwa zaidi kwenye hii pair ya USD. Okay guys, niwatakie jioni njema na trading njema.
Okay, baada ya kumaliza kuangalia hiyo video ya EURUSD ambayo nimeelekeza vizuri namna ambavyo nimeweza kufanya uchambuzi na namna ambavyo nimeweza kufanya utafiti wa hiyo pair na kuweza kuelekeza namna gani ambapo direction ya pair inaelekea, basi njoo tuangalie pair ya USDCAD. Pair USDCAD na yenyewe ilikuwa ina move katika channel, wakati hii ikiwa ni resistance, hii ikiwa ni support line, hii ni resistance line na hii ni support line, japokuwa hii ni channel, sawa. So baada ya price ku create katika eneo la support, kufanya movement hapa na kutengeneza pulling back na kureverse, kitu ambacho nilitegemea ni kwamba either price irudi katika hili eneo la range. Kama unaweza kuelewa, hii ni ranging market. Either price ipush up irudi katika hili eneo imove katika range, either ipush down au ipush up. Lakini kitu ambacho niliweza kukiona, uchambuzi wote wa hizi video nazoelezea ziko katika upande wa forex analysis, uchambuzi. Ingia katika YouTube yangu, angalia zile pair zote za uchambuzi na utakwenda kujifunza, kwa sababu uchambuzi naanzia kabla kukuelezea namna ambavyo pair zinaenda na namna ambavyo unaweza kufanya analysis. Kwa hiyo video za uchambuzi kwenye market zina maana kubwa sana kwako wewe trader, na utajifunza vitu vingi sana, utajifunza namna ya kufanya analysis, namna ya kufanya uchambuzi, namna ya kuandaa setup, na mwisho siku utakuwa kama mimi, utakuwa unaweza kujitegemea kwa kupitia kipato chako kupitia biashara forex. Kwa hiyo hakikisha usibonyeze kitufe kingine, angalia video zangu zote, subscribe, like pamoja na kushare. Wataarifu marafiki wengine kwamba kuna channel nzuri, kuna mwalimu mmoja anaitwa Millankebby anafundisha vizuri, basi wanifuatilie katika hii channel yangu ya YouTube. So kitu ambacho niliweza kukiona hapa ni movement ya hii pair, na nili expect kwamba kutakuwa na movement katika hili eneo, lakini nikasema kwamba sijaona nafasi ya price kubuy katika hili eneo, na pia kama nitaweza kubuy basi nitasubiria price ivunje hili eneo, sawa. Na kama price inahitaji kureverse basi lazima nipate zile candlestick pattern ambazo ni muhimu sana, ambazo nategemea kuziona katika hili eneo hapa, sawa, ambazo either zitanipa direction, either price yangu na push down au ina push up. Na bahati nzuri price ika behave na ika follow analysis yangu kama ambavyo unaweza kuona. Baada ya muda unaweza kuona kweli price ili reach katika hili eneo, lakini haikuchukua muda, nikaona confirmation katika hizi candle, basi nikaweza kuingia na price ikaenda kama ambavyo umeweza kuona. Na bahati nzuri ni kwamba hili eneo lilikuwa ni eneo la muda mfupi. Ukiangalia video ya uchambuzi katika hii pair ambayo nilifanya, sawa, utaweza ambavyo niweza kuelezea kwamba hii pair ni long buy, sawa. Hata kwenye group za WhatsApp, group za Telegram ambazo nafanya mentorship, nilieleza kwamba hii pair USDCAD tuna sell short lakini tuna buy long, kwa sababu tayari price katika weekly time frame imeshafika katika eneo la support na we expect price kupush up katika time frame ya support. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kuona hii ilikuwa ni short entry, japokuwa kuna zaidi ya pips kadhaa hapa, na target yangu ilikuwa ni katika hili eneo, na bahati nzuri market ikaja ikatouch katika hili eneo, na nashukuru kwamba entry zangu zote mbili zimeenda vizuri. So guys, ngoja niwapeleke moja kwa moja katika namna ambavyo katika chart yetu USD leo ni siku ya tarehe 7 imefika katika hili eneo, sawa. Hii ni pair ya EURUSD, lakini pia katika groups ambazo nilifanya analysis kama unaweza kuona hapa ilikuwa ni tarehe 29. Hapa ilikuwa ni tarehe 29. Hapa kama unaweza kuona nilifanya uchambuzi nikatuma kwenye group la Telegram, lakini pia unaweza kuona hapa niliweza kuelezea baadhi. Hizi ni video za uchambuzi ambazo unaweza kwenda YouTube na kisha ukaangalia hizi za video za uchambuzi ambazo ni forex analysis, uchambuzi wa pair, ilikuwa ni USDCAD, EURUSD pamoja na Japan Yen. Unaweza kuona hizi zote ni video ambazo nilifanyia uchambuzi, lakini pia unaweza kuona namna ambavyo nilikuwa na share katika group langu na movement ambayo nilikuwa nafanya kwamba na hold zaidi ya pips 90, ukiangalia EURUSD na hold zaidi ya pair hiyo, natoa taarifa na nini. Lakini pia unaweza kuona pips 150 za USDCAD nilicollect, kisha hapa chini nikasema USDCAD close all positions za kusell, pips 150 inatosha kabisa. This week tunaenda na long buy. USDCAD nilitoa tahadhari kabisa kwa sababu tayari price ilikuwa imeshafika katika hili eneo, na kitu ambacho nilikuwa nakitegemea ni kwamba movement ya price iweze kureverse katika hili eneo na then baada ya hapo price kupush kwenda up. Sasa baada ya ufafanuzi huu nataka niwarudishe zaidi katika upande wa chart trading view ili uweze kuona kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Kama hujafanikiwa kusubscribe my YouTube channel, subscribe kisha bonyeza button ili wa kwanza kufuatilia video zangu pindi ninapoziweka. So unaweza kuja kuona hii ni pair USD ipo katika movement nzuri, na I expect kwamba kutakuwa na movement kama ambavyo nimeweza katika chart hapo ya price kupush down alafu then kufanya continuation. Lakini pia katika pair yetu ya USDCAD kama ambavyo unaweza kuona USDCAD ile ambayo nilitoa tahadhari, niliwaambia kabisa kwamba wanafunzi baada ya kuclose katika hili eneo, niliweza kutoa tahadhari kwamba movement ya price katika hili eneo inatosha na tuweze kuclose na kuweza kutoka, na baada ya hapo unaweza kuona movement ya price ika reverse. Hapa nazungumza ni siku mbili tu zimepita, nafikiri kama ni jana juzi, movement ya price ikaanza kuchange, na baada ya kutoa call ile katika group, niliweza kutoa call katika hili eneo, niliweza kutoa call katika hili eneo kama unaweza kuona, close all positions za kusell this week, tuenda na long buy. Kwa mnaweza kuona kabisa nilitoa call ya watu kuweza kuclose katika hili eneo, na baada ya hapo price unaweza kuona imepush up. Kitu kingine ambacho naweza kufanikiwa kukifanya ni uchambuzi wa hii pair katika time frame katika upande mwingine, ambapo niliweza kuonyesha namna gani ambavyo hii price imeweza kupush. Sawa, ukiangalia katika hii chart yangu hapa juu utaweza kuelewa kwamba hii ilikuwa ni falling wedge kwenye market ile ambayo mwanzoni tulisell. Sawa, na kitu ambacho niliweza kukiona hapa ilikuwa ni hili eneo previous level. Hii ni eneo la noise kubwa sana kwenye market, na price ilipo reverse katika hili eneo, I always expect kwamba price lazima ijitouch katika hili eneo, then baada ya hapo ifanikiwe ku reverse, kwa sababu hii pia ni falling wedge kwenye market. Sawa, so ilikuwa ni short trend, japo zilikuwa zinapatikana pips nzuri za kutosha hapo, na then baada ya hapo price ikawa imechange direction. Kwa hiyo bado nategemea kuweza kuona hii pair ikiendelea mbali zaidi, inaweza ikafanya pulling back katika hili eneo, kwa sababu ipo katika price ipo katika supply area, inaweza ikafanya pulling back around this level, alafu then baada ya hapo ikaendelea kupanda. So tutaangalia tena kama tutaweza kupata opportunity katika hili eneo, tutaweza kubuy na USDCAD na tukaendelea kuhold position ambazo tayari tuko tumeshaingia. Kwa hiyo wiki hii imekuwa ni wiki ya mafanikio, kwa sababu tunachokifanya ni kuweza kuchambua market na kuweza kuelewa zile possibilities zote za trend ya market. Na kama kuna swali lolote, kama una ushauri wowote, hakikisha kwamba unaniandikia hapo chini katika comment, like pia pamoja na share. Una maoni, una mawazo yote yale, una namna ambavyo ungependa niweze kusaidia katika hii biashara, basi usisite, namba zangu ziko hapo juu. Utaona namba zangu zinapatikana kwa njia ya WhatsApp, nitumie message, chochote kile ambacho umekipenda katika training zangu basi niambie, au una ushauri au una mawazo au unahitaji msaada, basi usisite kuwasiliana na mimi direct moja kwa moja. Ciao guys, jioni njema na siku njema zaidi. Hakikisha una subscribe our YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza alama ya kengele.
Like, comment na share pia ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pindi zinapowekwa.